Ikiwa siku ya hii leo katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla akiendelea kutangaza majimbo ya ubunge ambao wanagombea ama wameteuliwa kwenda kukitetea kiti cha ubunge katika majimbo mbalimbali. Jimbo la Arusha mjini bwana, ni kwamba Mrisho Gambo ameachwa na Makonda amefanikiwa kupita. Sasa huu hapa ni ujumbe wa Godbless Lema kwenda kwa Mrisho Gambo. Kama utakumbuka Mrisho Gambo alikuwa na beef kubwa sana na ndugu Paul Makonda katika uongozi wao. Sasa ndio hivyo tena amepigwa chini. Sasa Godbless Lema ameposti picha ya Gambo, ameandika hakuna silaha kubwa kama wakati, hakuna adhabu kali kama kurudiwa na ulichowatendea wengine, na hakuna kisasi kikuu kama mfumo uliomlinda dhalimu kuamua kudhurumu yule aliyekuwa wake. Mrisho Gambo amepata barua ya historia na barua hiyo ina maneno haya: karibu kwenye giza la mfumo uliousaidia kuutandaza. Hayo ni maneno ambayo amewekea kabisa fungua semi na funga semi, maneno fulani hivi ambayo kimsingi yana ujumbe mzito kwa Mrisho Gambo. Anasema kwamba hakuna silaha kubwa kama wakati na hakuna adhabu kali kama kurudiwa na ulichowatendea wengine. Sasa sijui Mrisho Gambo aliwatendea nini wengine. Comment ni nyingi sana kupitia ujumbe wake hapa X, zamani Twitter. Moja kati ya wadau ameandika, wewe ni nabii wa Mungu aliye juu sana. Wewe unapoongea wanakudharau kwa kuwa hawamjui Mungu unayemtumikia. Mimi nakushauri sisi tuendelee na yetu sasa, tuanze kuidai tume kwa nguvu. Tuanze na mikoa mitatu, Mbeya, Mwanza na Arusha. Tuanze kwa nguvu. Mtu mwingine ameandika, Mheshimiwa Lema, najua una machungu yako kuhusu dhulma, ila hakuna aliye msafi kwa nchi zinazojitambua. Ilitakiwa huyu na yule wote wasiwepo. Mtu mwingine ameandika, kwa mfano sasa reforms zifanyike, alafu Lema achukue fomu, bahati nzuri awe mbunge tena. Hivi huyo Gambo angejisikiaje kwa aliyomfanyia Lema? Mtu mwingine ameandika, je, utazuia uchaguzi? Je, utalinda kula au utatiki Oktoba? Kwa kifupi, kwa nini utafanya hivyo? Mtu mwingine ameandika, karma is real, tutende wema, hizi nazfa ni kama koti la kuazima, unapopata nafasi jaribu kutenda haki. Hata hii CCM mwisho wake upo karibu sana. Ipo siku watu hawa watakuja kuikimbia nchi yao, watatamani muda urudi nyuma wajirekebishe, ila hiyo option haitakuwepo. Huyu ameandika hivyo. Mwingine ameandika biashara ina mawili, faida au hasara. Mtu mwingine ameandika ni matumaini yangu ushikaji uanze sasa, muwe wana. Mtu mwingine ameandika sana, yani katika watu saba wewe unatupwa, jua umedharauliwa vibaya sana. Mrisho Gambo kamtagi hapo karibu, no reforms no election. Mtu mwingine ameandika kifungu cha Biblia Mathayo 7:2, kwa kuwa hukumu ile umuhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Hakuna jipya chini ya jua. Kamalizia no reforms no election. Mtu mwingine ameandika delete mapema sana, alifanya jambo fulani kwa kiburi sana. Kukatwa jina kwenye kinyang'anyiro cha ubunge kwangu mimi ni Mungu amejibu maombi yangu, bado mmoja, ila Bwana Mungu ni mwaminifu bro. Haki inashinda dhuluma na nuru inashinda giza. Period. Mtu mwingine ameandika achana nao hao bro, turudi humu, ajenda ya taifa ni moja, no reforms no election. Mtu mwingine ameandika wanaishi wakizani hakuna kesho, ila Mungu yupo. Mtu mwingine ameandika jamaa yetu amemtupa nje, hatari sana, usipime, ila bunge lao lijalo sijui hata kama Watanzania watahudhuria mikutano ya hadharani. Mtu mwingine ameandika watajua hawajui. Hizo ndizo baadhi ya comment hapa kufuatia ujumbe wa Godbless Lema ambao amemwandikia Mrisho Gambo ambaye naweza nikasema ametupiliwa mbali katika kugombea ubunge, na yeye kwa sasa hivi ndo mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.